Mnipe nafasi niende nimpitishe Dozen.
Sio tukague kabisa.
Hapana, hii ni siri yangu, zawadi yangu. Zawadi yangu. Naomba nimpitishe ndugu yangu kwenye kasri la bilioni 1.3. Miongoni mwa watu ambao wanani appreciate na wananikubali Dozen, na ndio maana mimi mwenyewe jambo lake langu langu lake. Kaacha vitu vingi saizi katua hapa. Sio tu kwamba labda mimi nipo close, lakini ni upendo wa dhati kwangu. I appreciate my brother.
Haina noma.
Mabibi na mabwana, tunaingia ndani sasa.
Chochote kile kwa Mwijaku.
Unajua watu wengi wamemjua Mwijaku baada ya kuanza kufanya Leo Tena.
Kabisa kabisa.
Lakini mmoja kati ya watu ambao wana akili nyingi ambao Ruge alikuwa anawaamini ni pamoja na Mwijaku. Especially ninapokuja kwenye masuala ya kuandika proposals, yani kwenda kuomba deals sehemu. Kwa hiyo mimi sishangai nikimwona hizi deals anazila sasa hivi kwa sababu ana deserve. Unaweza kumchukulia kama alivyo, like huyu ni one of watu ambao wako very smart. That's why yuko close na mimi. Mimi sinajua nakaga na watu ambao wana akili nyingi.
Ashaleta michongo mingi sana.
Mpaka upate bahati ya kuwa na huyu karibu. Hoya, kuna obstacle nyingi sana hapa. Utachujwa, una vipi, unachukuliaje, mambo yako yakoje, anaangalia una uwezo, unaweza kutanua idea. Kwa hiyo sio tu
Kumbe Mwijaku kuna watu wanahisi degree umeifunika.
Wanatakiwa watu wa Mungu wanatakiwa wajue hivyo ili mambo mengine yaende. Hataki kila mtu kujua kitu kingine.
Hii lazima nikwambie ukweli.
Jamani.
Unajua kwa watu wasiokujua hawezi kujua wewe una upendo wa kipekee sana. So Mungu akubariki sana, maisha marefu na kutakia maokoto yaongezeke because you deserve it, bro.
I appreciate my brother.
Amen. And congratulations.
Jamani, thank you.
Haina no.
Jamani, naomba niingie na ndugu yangu Dozen Born to Shine.